E bana, kuelekea miaka 21 ya TID, kwa maana kwamba nyota 21 za TID, bahati nzuri imekuwa kama ni surprise kidogo. Tumekutana na moja kati ya watu ambaye ameweza kufanya naye kazi kwa muda mrefu na ni msanii ambaye pia ni legendary kidogo. Namzungumzia ndugu yetu Q Chillah Abubakar Shaban Katwila mwenyewe, ndugu yangu wa karibu kabisa. Imekuwa kama ni surprise mida fulani hivi usiku fulani. Ustaz, asalamu alaykum.
Salam, vipi?
Shwari.
Alhamdulillah.
Nashukuru bwana, imekuwa ni kama surprise kidogo, tumekutana na wewe hapa wakati tunajiandaa kuelekea Dodoma kwa ajili ya jambo la ndugu yetu bwana TID.
Kubwa zaidi ya baraka, baraka kutoka kwa rafiki, baraka kutoka kwa colleague. Unajua kinachotofautisha kwenye muziki ni tofauti, lakini sisi ni vijana ambao tumekuwa pamoja na heshima ya TID, heshima ya Q Chief kwenye muziki, kila mtu ana nafasi yake, lakini I respect his dreams. I respect concept yake ya anniversary kwa sababu amepigana a long, long, long way to get where he is today. And when he is going to celebrate something that is more precious to his life and would give food to his kids and give his light back, alafu kumsogeza kwa watu wake tena na kuwakumbusha burudani na maana halisi ya burudani. I think these people are gonna enjoy. I think they're gonna enjoy, na it is my responsibility kutoa baraka kwa sababu sisi ni vijana, unanielewa? Kwa hiyo mnyama huyu hapa anashuka Dodoma, my friend, mimi najua kazi yake, sina mashaka, sina mashaka, najua wataenjoy sana, yeah.
Sawa. Pengine labda mtu ambaye anawafahamu wewe na TID, mmekuwa washikaji wa karibu muda mrefu sana kipindi hicho, na pia mkaanzisha a top band, moja kati ya chemistry ilikuwa ni nzuri sana. Unatamani kingewepo kitu kama hiki na siku kama tarehe 27 ungekuwepo, chemistry ilikuwa nzuri sana ndugu yangu Chillah.
Hizi ni kazi na heshimu taratibu. Tarehe 28 mimi niko Zanzibar, nitakuwa shamba, alafu tarehe 6 nitakuwa town, Stone Town, Entebbe. Na this is a visit to Zanzibar, na mimi na slogan zangu pia na pambana kwa sababu ya family, sababu ya Q Chief. Lakini tumefika sehemu ambapo sisi ni watu wazima, na mke wangu alipo tena this year's birthday aliniambia, "Chillah, when you want to grow inabidi ukubaliane na mazingira halisi ya kuishi na binadamu. However they come, you should be able to possess the pressure." Kwa hiyo tumefika hatua kwamba yeye ana project zake na mimi na project zangu na album yangu, lakini sio mbaya mimi nikimtakia kheri, kwa sababu ni kitu kikubwa na kizuri kwake, kitu ambacho kinampa furaha yeye ni kitu kizuri, unaelewa eh? Tunapigania amani ya nafsi, sio vita ya riski kwamba mmoja akose. We don't pray for that. Yeah.
Sawa, na kutupa nyuma kidogo samani kwenye hili. Chillah, kwenye Instagram kuna clip ilitambaa sana juu ya kile ambacho tuliona show ya Wasafi ilifanyika pale uwanja wa Taifa, kwa maana kwamba tunawasha na moja ya vitu ambavyo vilionekana kwamba ulikuwa kwenye ile list ya wasanii ambao wataperform. At the end of the time wewe umewekwa kwenye ile list afu haujui kinachoendelea. Baadaye na uliibuka na kulalamika. So far watu wakawa wanaulizana vipi, kitu gani kinaendelea, mmepatana, mmezungumza na Diamond Platnumz? Kwa sababu ulisema kwamba Diamond Platnumz limfikie, ulizungumza na Sallam SK pia.
Kwanza kabisa naweza kusema naomba radhi kwa kauli mbaya au chafu ambazo nilitumia. Unajua hamna kitu kibaya kama ambapo unaona wenzako wako pale na ulipaswa kuwa pale kwenye maongezi, lakini hakuna kilichofanyika. Sisi ni binadamu. Baada ya pale sikuzungumza kitu chochote kwa sababu nimekaa na watu ambao pia wanajitambua na wananitambua na wanaelewa uweledi wangu na majukumu yangu na wanaelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo kuna njia ambazo zinaendelea. Nataka niombe radhi kwa watoto, kina mama, baba zangu kwa maneno ambayo nimetumia mazito.
I'm a human being. A human being with feelings, a human being who can be touched, a human being who has gone through a lot in his life. And sometimes napoona mtu anajaribu kucheza na maisha yangu, naona maybe it wasn't the right way to talk, but I know. Si ni vijana na there is a way.
Okay, sawa. Diamond alikupigia simu baada ya kuona ile clip yako?
Nimesema sijakuja hapa kuzungumzia hili, nimekuja kutoa baraka kwa TID kwa sababu moja, kwa sababu hii ni anniversary yake na ni miaka 21 na ni muhimu kwake. Sasa interview haiwezi kugeuka tena ya kumuhusu mtu mwingine, au sio? You see that?
Okay, sawa. TID, I mean, sorry, Chillah, tunazungumzia vitu vingine bro, sorry. Tunazungumzia vitu vingine. By the way, this time around naona umerudi tena na meneja wako wa zamani. Makubaliano yenu yakoje? Kwa sababu last time mliterminate mkataba, at the end of the time pia mmerudi tena pamoja. So far mkataba wenu ukoje na bwana QS?
Mimi sio mtu wa visasi na naweza kugombana na kaka zangu kibiashara, lakini sio kindugu, kwa sababu kuna misiba, kuna harusi, na ndio maana umeona kuwa mzito kurespond. So far he's busy with his things na mimi niko busy na hizi show mbili za Zanzibar tarehe 28 Love Zanzibar nakuja na tarehe 6, lakini kila kitu tutaweka vizuri. Uzuri na kaka zangu kina Nasiri ambao wananiongoza, kina Kimanzi, tunazungumza vitu vingi kwenye maisha, tunazungumza kuhusu kukua, kutanua mawazo yetu, tunazungumza kuhusu kuelewa what is brand, but not only brand, what is way forward after these incidents ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kuna album ya Q Chief ambayo inakuja, watu wawe aware. It's not beef every time. We are up to business. And that is why I'm saying Zanzibar. This is one hell show, a visit to Zanzibar. Nakuja na kaka zangu na marafiki. We just want to have a release of mindset, kukaa chini, kurelax. Ndio maana hata mnyama anapoenda Dodoma anaona wow man, this is a moment. Afu hizi baraka zimeanza mwezi wa pili. Sihitaji kutumia nguvu, nahitaji kumweka Mungu mbele.
La mwisho ila hapa. Chillah, umetoa ngoma yako hivi karibuni. Watu wakawa wanachanganyana kidogo juu ya ngoma yako. I think nini tuwe kwenye nini ama piano au wapi hapa?
Tarehe 6 Zanzibar man.
Hivi TID, miaka 21 ni umri wa mtu mzima, kama kura pia ya kumchagua diwani, mbunge au rais, mtu anachagua, unajua.
Ni kweli unachosema, ni umri.
Lakini miaka hiyo 21 wewe ndio ulianza kufanya mziki mzuri, sio kufanya mziki, ulianza kufanya mziki mzuri.
Naam.
Mimi niambie, mziki unaudai nini na nini kwa miaka 21? Tuanzie hapo.
Mziki naudai haki zangu nyingi sana. Nikianza na copyrights, miziki yangu ilivuja sana Kenya. Kampuni kama Cellulant iliuza callback tunes pasipo na mkataba. Tunapambana nao na wadai hao. Putumayo World Music pia waliuziwa mziki wangu wa Zeze, na kila kukicha huyo mtu ambaye ameuza anapata royalties, na mimi mwenyewe kama publisher sipati chochote. Nadai vitu vingi sana kwenye huu mziki. Na wadai sponsors pia. They are not giving me support. Imagine miaka 21 niko kwenye game na naiburudisha nchi yangu kwenye kila majanga. Sauti yangu inasikika kwenye siku za misiba. Mziki wangu ndio usiseme tunakukumbuka daima, kwenye furaha, kwenye kuoana. I've been working very hard to take this music kwenye hii level ambayo imefikia hapa. Nimewa influence wa vijana wengi sana. That's too much.
Mimi kwanza nikupongeze kwa sababu pamoja na kusema maneno yote lakini hujatoa chozi hata dogo. Kwa sababu kiukweli kabisa ni kwamba mziki ni maisha, mziki ni ajira, na mziki ndio utajiri ambao unawafanya watu wengine leo hiyo wanaishi maisha ya 5 star au ya nyota 7 pia. Wako wanaishi namna hiyo. Rekodi kama ya Zeze ambayo pia iliweza kuwakutanisha wengine ambao leo ni mke na mume. Rekodi ya Zeze.
Lakini pia rekodi ya Siamini pia iliweza kurekebisha mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika, kuharibika, wale ambao walikuwa wanatetereka, yakarudisha watu pamoja, sababu tu ya mziki wako mzuri ambao ulikiufanya.
Ni kweli.
Nikupongeze sana katika ile ambayo umelifanya.
Nashukuru sana.
This time around umekuja Dodoma, lakini ukiwa umeanikiza kusema nyota 21. Nyota 21 ni kwamba kazi ya mziki ambayo ulianza miaka 21 iliyopita. Safari
Ndio.
hii miaka 21. Kwa dakika moja tunaweza ukaizungumziaje?
Safari yangu ya miaka 21 haikuwa safari rahisi kwa sababu nilianza huu mziki nikiwa ni kijana sana. Na unapokuwa kijana una hang up na vijana wenzako.
Yep.
Wengine they can introduce you to vitu vibaya. Wengine watakutambulisha kwa vitu vizuri, wengine watakushauri mambo mazuri. Kwa hiyo mimi nilifanya mziki nikawa sasa international, Tanzania's international, kwenda London na kwenda wapi na kwenda wapi.
Stage.
Nikapigana na watu, nikawa arrested.
Yes.
Nika fall down manake.
Yes.
Nilivyotoka nikataka ku come up.
Yes.
Nikatoa wimbo kama Asha, nikarudi kwenye top charts, Nyota Yako. Haikuwa ni kitu kirahisi kuanguka na kurudi. Safari kabisa ni ya Kitanzania kwa sababu mziki wangu umesaidia kukua kwa Kiswahili Afrika. Maprofesa wengi South Africa wametumia nyimbo hizi kusambaza ujumbe au kusambaza
Kufundishia wanafunzi.
kufundishia kabisa.
Yes.
Na uwezekano mkubwa kwamba albamu ya Sauti ya Dhahabu na albamu ya Lady Jaydee Machozi ndo zimechangia asilimia zaidi ya 60 kutokana na research ya profesa kutoka South Africa. Kwa hiyo mimi the long journey I've been through ina ups and down, ina kupanda na kushuka, lakini nataka watu wajue kabisa kwamba maisha yangu mimi ni mziki, maisha yangu ni kuact. I am an entertainer, tena wa kiwango cha juu kabisa. Tanzania kudiriki kupata. Ndio maana nimekuja Dodoma kwa mara ya kwanza kuonyesha sasa. Hii miaka 21 nimefanya nini? Nimekuja na bendi yangu, nitazindua documentary yangu pale watu wataangalia, na nitapiga mizinga 21.
Yes. Yes. Ibo? Mizinga 21 ya burudani.
Maulanga anapiga mizinga. Maulanga sana ana sound proof.
Unaona sound proof.
Ana sound proof Maulanga.
Alafu Mwaulanga sisi kasomea Korea Kaskazini. Ana vitu vingi sana vya kufanya. Anaitwa Khalid Mohamed with Top in Da Warioba Kigogo. Lakini vile vile ni moja kati ya alama za mziki wa Tanzania hususan katika kizazi kipya. Ukiniambia nikutajie wasanii watatu wafanye vizuri kweli kweli katika mziki wa Bongo Flava Tanzania, TID yupo. Usiniulize kwamba yuko namba 1, namba 2 au namba 3, lakini katika watatu yupo. Eh bana. Leo ni siku kati ya siku nyingi kweli kweli za furaha, kwa sababu Jumamosi tutakutana pale Royal Village hapa hapa jijini Dodoma mapema kweli kweli pale kwa ajili ya kusherehekea miaka 21 iliyotukuka yenye alama, yenye milima, yenye mabonde, ambayo inazungumzia kuhusiana na muziki, filamu, tamthilia, jela, mazuri, magumu, machozi, damu na furaha na vicheko vingi vya TID Top and Da.
Ndio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.